Tuko kwa Mungu, lakini hofu zinakuwa zinatusumbua. Tunatembea na Mungu, lakini bado tuna ile hali ya kuwa na hofu katika mambo ambayo yanatuzunguka. Amen. Haleluya. Naomba madam tusomee Zaburi 118 na ule mstari wa 27, mstari wa 17 sio?
Neno la Mungu inasema, sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana.
Haleluya. Amina.
Niendelee.
Rudia tena.
Sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo
Sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana.
ya Bwana.
Haleluya. Sitakufa. Amen. Amen. Haleluya. Biblia inatuambia kukataa roho ya hofu. Kukataa roho ya hofu. Hofu zinatupata sana kwa sababu wakati mwingine tunashindwa kujua mamlaka tulionayo. Wiki iliyopita, no, Jumatano nilizungumza hiki kitu kwamba tumekabidhiwa mamlaka, tumepewa mamlaka. Biblia inasema Yesu ametupa funguo. Haleluya. Kwa nini hofu zinatupata? Kwa nini una mashaka nitaishije sina hela? Kwa nini una mashaka mimi naumwa nitakufa? Kwa nini una mashaka? Nikasema kwamba Yesu alipokufa akashuka kuzimu. Alipokwenda kuzimu akanyang'anya ile funguo. Ibilisi alikuwa na mamlaka yote ya kutuchezea. Ibilisi alikuwa na mamlaka yote ya kutupa hofu. Lakini Yesu akalitazama hiyo, akasema hapana, nitakwenda kumwokoa mwanadamu ni pamoja na hofu anazopitia. Nitakwenda kumwokoa mwanadamu huyu ni pamoja na magonjwa anayopitia. Yesu akasema, tazama nimekupa mamlaka juu ya kila nguvu, juu ya kila falme na mamlaka yote ya yule mwovu adui, kuharibu, kuangamiza, kung'oa, na akatupa mamlaka ya kupanga, kujitamkia kwamba mimi ni mzima, kujitamkia kwamba mimi ni mshindi zaidi ya washindi, kujitamkia mwenyewe. Haleluya! Mtumishi wa Mungu aliongea hapa Ijumaa akasema, jitahidi wewe mwenyewe kwenda mbele za Mungu na kuomba. Yeye akija anamalizia. Kwa nini unajua aliongea vile? Kwa sababu mamlaka unayo, funguo unazo. Zaburi 118 mstari wa 17 anatueleza kwamba sitakufa, nitaishi, niasimulie matendo makuu ya Mungu. Haleluya! Nikasema kwamba kwa nini shetani anakuchezea chezea? Kwa nini unakuwa na hofu na mashaka? Nikatoa mfano wale washabiki wa mpira. Mpira unacheza lakini washabiki tuko pembeni. Unayo funguo, umekaa nayo funguo ya mamlaka. Haleluya! Unayo funguo, funguo ya mamlaka ya kufunga kila kinachokusumbua, ya kufungulia baraka. Yesu ametupa kila kitu. Yesu ametupa baraka. Haleluya! Ukisoma ile Zaburi ya 118 mstari wa nifungulieni malango nitaingia na kumshukuru Bwana.
Nifungulieni malango ya haki, nitaingia na kumshukuru Bwana. Lango hili ni la Bwana, wenye haki ndio watakaoliingia.
Lango hili ni la Bwana, wenye haki ndio watakaoingia.
Nitakushukuru kwa maana umenijibu, nawe umekuwa wokovu wangu.
Nitakushukuru kwa maana umenijibu, nawe umekuwa. Haleluya! Lango la haki ni Bwana Yesu, si ndio watumishi? Lango la haki ni Kristo. Daudi anasema nifungulie, nifungulie lile lango la haki ili niweze kuingia nimtukuze Bwana aliye hai. Mahali pengine Daudi tukasoma juzi kwamba anasema, e Mungu nipe macho niweze kuona. Aweze kuona kitu gani Daudi? Aweze kuona yale ambayo Mungu ametutendea, yale ambayo Mungu ametuahidia, ahadi za Mungu. Ndani ya ahadi za Mungu tukasema kwamba Daudi aliposema niweze kuyaona matendo makuu, matendo makuu ya Mungu. Haleluya! Ndani ya matendo makuu ya Mungu kuna vitu gani? Kwa nini Daudi alitaka aone? Mungu ameahidi mtazichota baraka mkiwa ndani yake. Lakini tunachota vipi hizo baraka? Funguo unayo, umekaa nayo. Unalia kutwa nzima, Ibilisi ananionea. Unalia magonjwa yananisumbua, unalia watoto.
Photocopy. Hana mamlaka tena, anakaa anatuangalia. Unapolia shetani anakucheka kwa sababu anajua hujui kutumia funguo ulionayo. Amen. Hatujui kutumia funguo tulizo nazo. Anaziangalia kwa mbali, anaona funguo unayo katika mkono wako, lakini kwa nini unashindwa kutumia funguo? Umejawa na hofu na mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Alijua kutumia funguo aliyonayo. Funguo umekaa nayo, funguo ya kufunga hofu nje unayo wewe, funguo ya kufunga magonjwa nje unayo wewe mwenyewe. Haleluya. Tukaangalia tena, tukaangalia namna ya kutumia ngao ya imani katika silaha. Haleluya. Ngao, kutumia ngao ya imani kama silaha ya kukabili nyaraka zako. Haleluya. Imani, unamwendeaje Mungu? Unamwendea ukiwa na mashaka? Mungu anaangalia moyo wako unaongea nini. Yamkini wakati mwingine unakwenda mbele za Mungu, lakini moyo wako ulishasema kwamba sijui kama hata hili Baba Miali ya Moto akiniombea itawezekana kweli? Haitawezekana, kwa sababu nimeugua kwa muda mrefu. Lakini mwili unanyanyuka, unatembea, unakwenda kwa Baba Miali ya Moto akuombee, lakini moyo wako umejawa na mashaka. Biblia inasema hatuwezi kufikia yale tunayoyataka, hatuwezi kufikia zile haki zetu ambazo Mungu ametuandalia ikiwa mioyo yetu haina imani, imekuwa na mashaka. Neno la Mungu linasema mwenye moyo wa kusitasita sina amani naye, sina furaha naye. Neno la Mungu linatuambia ukiwa na imani bila kuwa na mashaka, hilo unaloliomba litakuwa. Haleluya. Lakini pia tukaangalia neno la mtumishi wa Mungu akatukumbusha, akasema tuzinyamazishe kelele zinazosikika kuturudisha nyuma. Kuna sauti za kelele zinasikika katika masikio yetu, katika nafsi zetu, zinaturudisha nyuma. Mtumishi wa Mungu, naomba tusomee Torati 20:1 mpaka 4.
Vitani kupigana na adui zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe, aliyekukweza kutoka nchi ya Misri.
Haleluya. Ndiyo. Ndiyo. Haleluya. Amen. Ndiyo. Haleluya. Ndiyo.
Na iwe msongeapo mapiganoni, kuhani na akaribie na kusema na watu, awaambie, sikizeni enyi Israeli, hivi leo mwasogea mapiganoni juu ya adui zenu, mioyo yenu na isizimie, msiche wala msiteteme, wala msiingiwe na hofu kwa ajili ya wao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Madam, naomba usome sasa kile kiualimu zaidi kwa msisitizo, alafu naomba utege sikio lako usikilize hili neno ambalo Mungu anasema.
Amen. Amen. Amina. Neno la Mungu inasema, utokapo kwenda vitani
Amen. Utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako na kuona farasi na magari na watu wengi, hora mshanga.
kupigana na adui zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe,
Endelea, rudia tena,
kuliko wewe, usiwaogope.
kuliko wewe, usiwaogope. Simama mwalimu wangu. Mungu akasema kwangu kuna dhahabu. Mungu akasema maana vitu vyote ni vya kwangu mimi Mungu, lakini akasema mimi Mungu ni mrithi pamoja na wewe. Haleluya. Sisi ni warithi pamoja na Kristo. Lakini Mungu akatupa tena, akaweka kakaburi kake pale pembeni, akasema sasa katika hivi vyote ni vya kwangu, kama wewe uamini njoo nijaribu.
Yes. Yes.
Tuko na Mungu.
Amen.
Kama uamini ambapo ameongea Mungu, Mungu akasema njoo nijaribu. Mungu akatumia lile neno nijaribuni, maana aliona ndani ya mioyo ya wanadamu kuna kusita sita. Nijaribuni basi. Umekuwa na mashaka juu ya maisha yako, Mungu anasema njoo kwangu nijaribu. Umekuwa na hofu na hali unayoyapitia, Mungu anasema njoo kwangu nijaribu. Lakini akazungumza pale, akaongeza mtamjaribu Mungu kwa namna gani? Hey, Mungu amesema ili neno huwa nalipenda, nijaribu kwa zaka zako. Huwezi kwenda Dar es Salaam bila kuwa na nini, na tiketi. Na tiketi huwezi kuipata bila pesa.
Amina.
Tunakwenda mbinguni tukiwa na ukifika hapa, kama Huna neno la Kristo, kila kitu utaona ni kigeni. Na ndio maana wakati mwingine Baba anatumia muda mgumu sana na wakati mrefu sana kuelimisha, kwa sababu ndani yetu hakuna neno. Akisema hivi, jamani, nijaribuni kwa zaka zenu, kwa matoleo yenu, kwa sadaka, kwa dhabihu. Kwa kuwa huna neno ndani, unasema huyu naye anaongea nini? Lakini ukilisoma lile neno utajua kumbe natakiwa nimjaribu Mungu ili mimi niweze kufanikiwa. Haleluya. Haleluya, wana wa Mungu, tuko pamoja, tumjaribu Mungu kwa mali zetu, tuone kama Mungu hajatufungulia milango ya mbinguni. Alafu mimi neno linanifurahisha sana, yaani kabisa Mungu anaongea, hebu wewe nijaribu uone kama sitakufungulia milango. Unashindwa nini kumjaribu Mungu? Unashindwa nini kumjaribu Mungu? Kuna mtu mmoja alianza kufanya biashara yake kwa shilingi, kwa mtaji 1500. Akafanya ile biashara, akawa mwaminifu katika kumjaribu Mungu. Akipata faida shilingi 1000, shilingi 100 ya Mungu. Mtaji ukaongezeka ukaongezeka mpaka leo hii ni mtu ambaye ana pesa nyingi, ukitaka hata kumwazima milioni 20. Alikuwa mwaminifu, alilijua lile neno. Kwa nini moyo wako unasononeka? Ikiwa Bwana amekualika, anasema njoo unijaribu. Kwa nini mioyo yetu inakuwa na huzuni? Kwa nini tunatembea tunakwenda mbele za Mungu watu ambao hatuna furaha? Ni kwa sababu hatujamjua yeye tunayemwamini, na ni kwa sababu hatujajua kutumia zile funguo ambazo Mungu ametupa ili tuzitumie. Haleluya, haleluya. Wale wenye karatasi siku ya pili tukasema acha kutumia muda wako kujadili mambo yasiyo na faida. Haleluya, wana Mungu. Mliochelewa kufika tunasema tuna summarize, tunarudia, tunapitia, tunadadavua kidogo, si ndio? Kama umefika na hii karatasi iligawiwa kama mara tatu. Acha kutumia muda wako kujadili mambo yasiyofaa. Zaburi Daudi aliandika akasema, usiketi barazani kwa wenye mizaha. Unapokaa kujadili mambo yasiyofaa, unajitia unajisi wewe mwenyewe. Unapokaa na kumjadili mtu fulani, unajitia unajisi wewe mwenyewe. Unapokaa na kulalamika lalamika, unajitia unajisi wewe mwenyewe, alafu unajicheleweshea baraka za Mungu. Biblia inasema malumbano, faraka zote, masengenyo, manung'uniko, Biblia imetaja vitu vyote hivyo viondoke kwetu, visikae kwetu. Usiviruhusu mwana wa Mungu hivyo vitu vikakaa katika kifua cha moyo wako, vitakuchelewesha katika mafanikio. Haleluya! Katika mambo yote kwa kusali na kuomba. Katika kila jambo unalopitia ni kwa kusali na kuomba. Hakuna namna nyingine. Biblia imetuambia kila jambo ni katika kuomba. Kila neno lililo mbele yako, kila tukio, sali. Yesu alipokuwa anasemwa, hatujaona mara aliponung'unika. Alipoona mambo yamekuwa magumu zaidi, akaenda mlimani, akajitenga. Haleluya, akajitenga. Ni mara ngapi wewe ukiwa umeumizwa roho yako unapiga magoti kumwombea yule aliyekuumiza? Maana neno la Mungu linasema samehe waliokujeruhi, wasamehe. Inasema Mungu naomba unisamehe na mimi nawasamehe. Omba, soma neno la Mungu. Biblia inasema mabaya yanapokujia tafakari, si ndio hivyo? Mwalimu, unaweza kutafutia neno. Wakati wa mabaya, wakati anapokujia hajasema lalamika. Haleluya. Lakini wewe ni wangapi unalalamika? Umemnenea jirani yako mabaya mara ngapi? Ulikaa na rafiki yako wawili watatu mkamsimanga. Ni mara ngapi mmekaa mnaanza kuteta? Kumbe utetaji upo ndani ya wana wa Mungu. Na hii yote ni kwa sababu tumesahau mamlaka tuliyopewa. Na hii yote ni kwa sababu tumeacha funguo. Mimi ningefurahi kama mtu akikuuzi, basi umeshindwa kuomba, yeye mwenyewe anasema, unamwambia na jirani yako, unamwambia mpendwa, nisaidie niombee kwanza, nimeuzika, roho yangu imeinama sana. Umeomba mwenyewe
Neno la Mungu linasema, siku ya kufanikiwa ufurahi na siku ya mabaya ufikiri.
Amina. Ehe.
Maana Mungu ameifanya hiyo moja kwenda sambamba na hiyo ya pili.
Haleluya, ishia hapo madamu. Siku ya kufanikiwa furahi, na siku ya mabaya ufanye nini? Ufikiri. Sio uende ukaseme kule ukakae kikao. Huyo sio mwana wa Mungu aliyekombolewa. Mwana wa Mungu aliyekombolewa, nafsi yake ikiinama anapiga magoti. Huwezi, Biblia inasema waende wazee wa kanisa kuombee, alafu mwachilie yule mtu ambaye amekujeruhi. Kumbuka, hakuna mwanadamu aliye na mbingu ya kukupeleka wewe. Kumbuka, hakuna mwanadamu aliye na mbingu ya kukupeleka wewe. Lakini pili, kumbuka tumekaa hapa wote, kila mmoja alikutana na Yesu kwa namna yake ya tofauti. Mtu mwingine asikucheleweshee baraka za Mungu. Haleluya. Mtu mwingine asikusababishie taji yako ikawa na maraka maraka, ikawa na madoa madoa. Taji uliyoandaliwa na Mungu inang'aa, lakini utapunguza ule mng'ao wa taji ya Mungu kwa sababu ya kinywa chako. Haleluya. Mwingine anasema mimi ni binadamu, madam anaweza kaa haelewi bwana. Moyo wangu unaniuma, nina moyo kwani mimi wa jiwe, nina moyo wa nyama. Hayo ni maneno ya kujifariji ya mwanadamu. Nitafute kwenye Biblia. Moyo wa nyama umekaa wapi? Mungu amesema mtu akikuudhi, bwana wewe una moyo wa jiwe, au una moyo wa nyama, na wewe mtende. Wapi pameongea kwenye Biblia? Biblia mimi inaniambia msilane na kuumana. Ndio nalijua neno katika Biblia. Msilane wala kuumana. Wana wa Mungu, maneno maneno yanatupunguzia mwendo wa kwenda mbinguni. Utukufu wa Mungu unaondoka kwetu taratibu, ni kwa sababu ya maneno maneno. Yesu alisema samehe ndugu yako 7 mara 70. Ndugu yako uliye naye anapokusamehe, anapokukosea, umemsamehe mara ngapi? Akikukosea mara 3, unasema na jana na juzi na mtondogoo alifanya hivi. Lakini neno la Mungu inasema 7 mara 70 kwa siku. Sidhani kama kuna mtu ambaye kukosewa mara 70. He, eti mtumishi wa Mungu Isaya, kuna mtu ambaye kukosea kwa siku moja mara 70? Kwa nini tunashindwa kuliishi neno la Mungu? Ni kwa sababu hatujui mamlaka tulionayo. Ni kwa sababu hatusomi neno tukajifunza. Ni kwa sababu hatutembei na mtembeo ambao anautaka Roho Mtakatifu tutembee. Ni kwa sababu hatuliishi neno, hatuwatii. Hakuna mtu atakaye kurudisha nyuma. Haleluya. Kama mtu anakwenda kukuudhi, unasema moyo ule unautoa. Mungu anakupa moyo wa nyama, moyo wa rehema, moyo wa kusamehe. Moyo wa nyama ni mwepesi kusamehe, sio moyo wa kung'ang'ania ng'ang'ania. Unang'ang'ania, alinifanyia jana na juzi na juzi. Mpo hapo, mbona mmetulia kimya? Unakumbuka jana wakati umekaa kile kikao, si unajua? Mliokuwa mnamteta, si unajua? Unajua eh? Unakumbuka? Unamkumbuka aliyempigia simu akasema Fena anajisikia, si unajua? Au hujui? Au umesahau? Roho wa Mungu kakuona. Tengeneza. Tengeneza na Bwana. Tengeneza na Bwana. Bwana wa Mungu, tamani kila mtu ataondoka kivyake vyake. Mtu mmoja alisema nina mpenzi wangu nampenda kweli kuliko roho yangu. Mwingine akauliza, kaburini mtalala wote? Sijui labda wewe mwenzangu kuzaliwa huko duniani uliwahi kusikia kwamba fulani mpenzi wake alipokufa alilia sana, akahuzunika, akazimia na kuzimia. Baada ya kuzimia akawekewa drip, akazinduka. Alipozinduka akasema na mimi mkanilaze pembeni nifukieni udongo. Yupo hapa aliyesikia hilo jambo? Unafikiri kwa nini? Mbinguni ni mtu mmoja mmoja. Hata waliolala tumbo moja mapacha wakakaa katika mfuko mmoja, lakini mbinguni kila mtu kivyake. Wokovu kila mtu apambane, apigane. Taji kila mtu la kwake. Tumia mamlaka mwana wa Mungu aliyokupa Yesu. Tumia mamlaka hiyo funguo aliyokupa. Tumia, usikalie hiyo funguo.
Peke yake, lakini sio neno la Mungu. Inawezekana kabisa unasema mimi naenda pale kwa Baba Miali ya Moto, nasikia naombea watu wanapona, lakini neno la Mungu hutaki kulifuata. Ndio maana anasema msulubishe. Hawakulifuata neno kwa Yesu, walifuata nini? Miujiza. Na Yesu akasema hiki kizazi cha nyoka kinachotaka ishara na miujiza peke yake, ishara na miujiza peke yake. Maana yake unatakiwa ishara na miujiza plus neno la Mungu, ishara na miujiza plus imani, ishara na miujiza plus utakatifu. Haleluya! Utakatifu, ili vitu vyote vinaenda sambamba. Lakini kama wewe unakuja mahali hapa kwa sababu ya kutafuta uponyaji peke yake, sio rahisi. Utawekewa mikono, ukirudi utaombewa Januari mpaka Disemba. Unasema tu bado mikono inauma. Mwisho utasema ah, baba Miali ya Moto ana nguvu yule, nguvu za kiroho zimeisha. Ah, sio zimeisha, ila wewe mwenyewe hujajiungamanisha na Mungu. Ukijiungamanisha na Kristo, Mungu atatenda miujiza kwako. Haleluya, wana Mungu. Haleluya. Hebu fikiria sisi wamama ambao tunawasha mkaa. Mkaa mwagia maji ya moto, mwagia maji ya mkaa. Alafu kimwagia maji, alafu weka pale kwenye kigae, alafu chukua mafuta, alafu mwagia, alafu piga kiberiti. Mkaa utawaka. Utawaka. Wapendwa, mkaa utawaka. Kama huelewi ninachoongea, ukirudi nyumbani chukua mkaa, tumbukiza kwenye maji, alafu toa weka kwenye kigae, alafu chukua mafuta ya moto, mafuta ya taa weka, alafu piga kiberiti. Ukiwaka huyu uniambie. Wangapi walikuwepo alivyoongea vile juzi? Wangapi walikuwepo? Kasema hapa tukiweka foleni ni mkono ta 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 ta, lakini kazi unayo wewe. Sasa kama moyo wako umejawa maji kama ule mkaa, baba anapokuja anaweka mkono, maanake anamwagia mafuta, si ndio? Lakini akimwagia mafuta anakuta moyo wako hauko tayari kupokea, una mashaka, moyo wako umejaa mashaka. Usimwendee Mungu kwa mashaka. Biblia inatuambia tumwendee Mungu kwa kuamini. Haleluya. Kitu kingine ambacho tulipitia tukasema malengo yako yawe ya dira. Jadili na kufanya na kuyafikia malengo yako. Yaani malengo yako yawe ya dira. Yaani malengo ambayo tunayo wana wa Mungu. Tuko duniani hapa, si ndio? Tuna malengo ya kwenda mbinguni. Tuna malengo ya kuishi maisha matakatifu, si ndio? Lakini tuna malengo ya kutengeneza uchumi wetu ukawa vizuri. Tuna malengo. Kanisa haliwezi kwenda bila shekeli. Na shekeli Mungu aishushi kama alivyoshusha mana jangwani ukaenda kuokota ndio ulilete. Unafanya kazi. Neno la Mungu inasema asiyefanya kazi na asile, si ndio? Fanya kazi. Fanya kazi tupeleke injili. Neno la Mungu linasema injili haiwezi kwenda bila kupelekwa. Leo baba Miali ya Moto anahubiri, anapeleka injili kupitia nini? Redio. Mimi na wewe tunatakiwa tufanye nini? Tupeleke ile injili, tusapoti. Lakini kama hatuna malengo, wana wa Mungu, malengo yetu yote tunakaa na kutetana. Tunapoteza muda katika vitu visivyokuwa na msingi. Tunaacha kutafakari ni namna gani nitaweza kuinua uchumi wangu. Ni namna gani niweze kuinua uchumi wangu katika kile kidogo unachokifanya. Usisubiri uwe bilionea ndio uanze biashara. Mabilionea ukiwauliza walianza kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Ninarudia tena, kile kidogo kidogo unachokifanya, tengeneza uaminifu kwa Mungu. Kanuni ya Mungu iko pale pale, hiyo usikwepe. Na mimi nikisimama nitakuwa naongea kila wakati. Uaminifu, mtolee Bwana. Uaminifu, mtolee Bwana. Mahali pekee alipoongea Mungu ili ubarikiwe na kufanikiwa ni kumtolea Mungu basi. Hakuna kanuni nyingine. Hakuna kanuni nyingine. Fanya kazi. Ukishafanya kazi, kipato chako mtolee Mungu. Mungu hajasema fanya kazi, ukifanya kazi basi wewe endelea nitakubariki. Kasema kwa zaka yako, kwa mali zako, kwa utajiri wako nijaribu.
Atufanikishe katika biashara zetu, atufanikishe katika mifugo na katika kilimo chetu. Haleluya, wana wa Mungu. Katika kile tunachokifanya kupitia mikono yetu, basi Mungu na atufanikishe. Na tukifanikiwa tusiache kumtolea Mungu. Haleluya. Tukaendelea tena, fungua macho yako, ona furaha mwisho wako kabla hujafanya nini? Kabla hujafikia. Fungua macho. Unaona nini? Unaona nini kwa Bwana? Daudi ukimwangalia alikuwa ni mfalme, Daudi aliyemjua Mungu sana. Lakini kwa nini Daudi akafika mahali akasema, Mungu fungua macho yangu? Yamkini Daudi aliona kabisa kwamba katika zile ahadi ambazo Mungu ameniahidia sijaziona bado. Aliona zile ahadi hajazipokea. Ni mangapi ambayo Mungu amekuahidi? Ni mambo mangapi ambayo unasikia maneno ya Mungu juu ya maisha yako, lakini bado huyafikii, bado hujafunguliwa. Mwingine anasema na mwaka wa 10 tangu nimekuja kwa Mungu sijaona Mungu akinibadilisha. Shida sio Mungu, shida ni macho yako. Daudi akakumbuka akasema, Mungu nifungue macho niyaone maajabu yako, nione baraka ulizoziandika ulizoniahidia, nione afya ulionipa. Haleluya, haleluya, wana wa Mungu, tufungue macho yetu. Tukishafungua macho yetu tumuone Mungu. Neno la Mungu anapozungumza hapa anasema kwamba maajabu yake ambayo yapo katika Biblia, Mungu anasema ni mengi, lakini wana wa Mungu wanashindwa kuyafikia. Ni kama yule ambaye birika liko hapo, birika linachemka, yule mtu amelala, anashindwa kuinuka mpaka Yesu alipokutana naye. Inawezekana hata mimi na wewe baraka tunazo hapa miguuni kwetu, ni hatua moja tu nifikie ile baraka. Lakini kwa nini zile baraka hatuzifikii? Kwa nini maajabu ya Mungu hatuyafikii? Macho yetu yamepofushwa, macho yetu yamefungwa. Haleluya! Macho yetu yamepofushwa, hatuoni baraka za Mungu. Macho yetu yamepofushwa, hatuoni maajabu ya Mungu. Daudi akapaza sauti akasema, Mungu nifungue macho nione baraka. Hebu mimi na wewe leo tupaze sauti, Mungu asubuhi ya leo tufungue tuone baraka zako. Haleluya! Tuone baraka wana wa Mungu. Nirudie tena kukazia hapa, utii ni kila kitu. Tii neno la Mungu utaziona baraka za Mungu. Tii neno la Mungu utaona maajabu ya Mungu. Tii neno la Mungu utaona kufunguliwa. Haleluya! Tumia mamlaka ulio nayo. Tunayo funguo, lakini hatutii neno la Mungu. Usipotii neno la Mungu huwezi ukafungua ile funguo. Kwa mfano, unayo funguo hiyo, mtumishi wa Mungu, pale nyumbani kwako nyumba imejengwa, si ndio? Umepewa funguo, unaambiwa nyumba hii ya kwako, ingia ndani ya ile nyumba kuna kila kitu, alafu funguo unayo, alafu umefika mlangoni umesimama tu, huyu ataingia ndani? Wana wa Mungu ataingia ndani? Ndani kule kuna dhahabu, ndani kuna chakula. Huyu mtumishi ana njaa, huyu mtumishi anataka pesa, anataka ainuliwe kiuchumi, anataka mwili wake uwe na afya, lakini kapewa funguo, kaambiwa ndani kuna kila kitu unachokitaka. Hajawa mtii. Funguo nayo, lakini hajawa mtii. Utii maana yake nini? Kuchukua hatua, kulitendea kazi neno aliloambiwa. Haleluya! Utii maana yake chukua hatua, kulitendea kazi lile neno aliloelekezwa. Lakini kwa sababu yeye hajawa mtii kulitii lile neno, kwamba nina funguo, nikafungua ile mlango, asifungue. Amekuwa mkaidi, hajawa mtii, anakufa njaa, anakufa maskini, anapata magonjwa, anaishi maisha ya shida, ni kwa sababu hajawa mtii. Haleluya! Fungua macho yangu niyatazame maajabu yako. Maajabu ya Mungu hatuwezi kuyaona kwa kusema sema maneno ovyo ovyo. Maajabu ya Mungu hatuwezi kuyaona kwa kulala masaa yote. Mchana masaa 12 uko na kazi, masaa ya usiku huna hata muda kusoma neno. Huwezi kuyaona maajabu ya Mungu. Maajabu ya Wa kanisa Isaya, unaangalia ataongea neno gani tena lingine. Huwezi ukayaona maajabu ya kanisa kwa kutoliishi neno la Mungu, kwa kutokuwa mtii. Viongozi wakiongea, wazee wa kanisa wanaongea, sisi tumekaa hivi hapa. Kama umeme hamna, tutasikilizana, lakini huko nyuma unanisikia. Ni kwa sababu yupo aliyetoa fedha akanunua umeme. Haleluya! Unahitaji maji ya kunywa, bomba liko pale nje, lakini yupo aliyefanya hiyo kazi akaweka maji nje. Vipi wewe? Basi kumbe kila kitu tunahitaji kuwa watii. Tii wenye mamlaka waliowekwa na Bwana, tii makuhani waliopakwa mafuta, tii wazee wa kanisa waliowekwa wakfu na Roho Mtakatifu. Tii kila kitu unachoambiwa. Haleluya! Vijana wakiambiwa, vijana njooni tuifanye kazi ya Bwana, tusafishe, tusafishe, vijana waje. Unategemea utapata baraka kwa kuja tu Jumapili na kusikiliza neno la Mungu? Huwezi ukapata baraka. Vijana ndio wenye nguvu, vijana ndio wanaoifanya kazi ya Mungu, lakini vijana ndio ambao hawataki kufanya kazi ya Mungu, alafu wanataka Mungu awafungue, wanataka wapate wenzi wazuri, wanataka wafanye kazi, wapate kazi iliyo nzuri. Utapata wapi ikiwa Mungu anakuona wewe sio mtoaji? Anawaza hivi, huyu kweli nimpe dhahabu zangu? Atazichezea ovyo tu, kwanza kazi yangu haitafanya. Kanuni ya Mungu ni hivi, anakubariki ili uifanye kazi yake. Hiyo ndio kanuni ya Mungu. Mungu anapitisha pesa katika mikono yako ili na wewe ukawape wengine, yatima, maskini, wajane. Sio anakupa ili ujitajirishe wewe, sio kanuni ya Mungu. Mikono yetu imepewa kama daraja la watu kupata kile ambacho wanakitaka kupitia sisi. Haleluya! Mikono yetu ni kama daraja. Mungu anaangalia mtu analia kule, anamwambia okay, chukua hii pesa. Alafu anasikia sauti anamwambia kuna mtumishi wangu kule ana shida, mpelekee. Ukitii, ukipeleka, alafu Mungu anakuletea nyingine. Usipopeleka utakuwa mtu akulalamika, mtaji wangu nakata, mtumishi kila nikifanya biashara ziendi, mtumishi nikifanya biashara ziendi. Kwa sababu miali ya moto ni hata kuulizi sana na kuangalia tu, anasema ngoja nikuombee, lakini kwa mwenyewe unajua ukifanikiwa humkumbuki Mungu, ukifanikiwa huwakumbuki wengine, ukifanikiwa huko tayari kuifanya kazi ya Mungu. Mungu anakutazama, anasema nimekuchora katika viganja vyangu, uamkapo, ulalapo, uingiapo, utokapo, Mungu anakujua. Hata leo tumekaa hapa, Mungu anajua mawazo tunayoyawaza. Wengine tukiambiwa simama uhubiri, Roho Mtakatifu anaweka neno. Yesu ndiye anayekujua. Ananijua pia. Sio wewe peke yako, hata mimi ananijua. Kila mmoja hapa Roho Mtakatifu anamjua. Unaloliwaza ukiwa umekaa hapa, Roho Mtakatifu anajua. Umeelewa? Atakujua tu. Mzee wa kanisa atasimama hapa naombeni hela kutegemeza, sijui hela nini ya maendeleo. Roho Mtakatifu ameshakujua kama utasimama usimame. Anajua. Roho Mtakatifu anajua kabisa. Mwenyekiti wa wamama akisimama hapa akisema wamama Jumanne, anajua huji, unamwachia mwenyekiti. Kwa hiyo Mungu anatujua shughuli nyingi za kila siku. Tunajishughulisha sana na mambo ya kidunia, lakini sio Mungu. Mwenyekiti wa vijana akisema kuna kongamano Morogoro twende, watu hawaendi. Kaenda mwenyewe, nimemwona mimi kwenye runinga. Uwezo kaniambia hukuwa na pesa. Kongamano limekaa mwaka mzima. Lilifanyika Dodoma, mimi nilikuwa nawafuatilia kwenye runinga. Mwaka mzima umeambiwa ujiandae nauli ya kwenda wapi? Morogoro, shilingi 50,000. Watu watavutwaje? Watu watamtukuza vipi Kristo aliye ndani yako? Haleluya! Tuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Haya Kila kitu kilicho kibaya. Vijana wa baba wa mama, tusimame katika zamu zetu, tusimame twende mbele za Mungu kwa hofu, twende mbele za Mungu kwa kutetemeka, tuyaishi maisha ambayo Mungu anatuelekeza kupitia kinywa cha mtumishi wake. Haleluya!